Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine. Lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu hapa. Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kama kawaida kabisa tunaingia katika maeneo hii inaitwa street ambayo watu wanatumia sana kwenda sokoni, lakini pia ni moja kati ya safari ambayo inaelekea moja kwa moja Kasenga huko, ukienda huko naenda Mlongwe. Kwa bwana, kikuwa tunafanya kabisa kuja kutembelea maeneo ambako Jeffrey Maji Safi anafanyia kazi, au sio bwana? Kwa hiyo tunataka tujue Jeffrey ni nani, anafanya kazi gani, watu wanamuona mzee wa mastaili, kitu gani anachokifanya. Twende moja kwa moja, twende kwa Jeffrey. Au biashara ambayo Jeffrey anafanya ndio hii hapa. Biashara ya Jeffrey hapa unavyoangalia. Hapa kuna biashara ambayo Jeffrey anafanya, ukiangalia viatu, pamba kali, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi kubwa. Angalia kama hichi pamba kali sana unavyoangalia hii hapa, moja kati ya big surprise kubwa. Ukiangalia hapa kuna mamoka kama kawaida. Ewa, tuingie moja kwa moja kwa mjengo wa Jeffrey Maji Safi. Bwana, anaitwa Jeffrey Maji Safi, moja kati ya watu ambao wanafanya biashara katika jiji la Uvira, na ni moja kati ya nafasi ambako ukitaka kununua pamba kali njoo kwa Jeffrey Maji Safi. Mtu mimi namuitaga mtu mjito. Mtu mjito bwana. Jeffrey Maji Safi, inakuwaje baba?
We, niko bien kabisa.
Surprise ya.
Niko poa poa sana.
Unazungumziaje surprise yangu?
Ah, merci sana doc. Je ne m'attendais pas, niko tu nafaa vitu hapa ma uswafi.
Yeah.
En tout cas, najisikia plaisir ya bien kukurecevoir hapa ku maison yetu Cité des Sables.
Okay. Yeah. Okay.
En tout cas, ça me fait énormément plaisir.
Okay.
Wow.
Mimi nilikuwa sijajuaga Jeffrey Maji Safi ni nani. Leo hii nilivyofika kwa Jeffrey ndio nikakubali kumbe jamaa sio mtu wa mchezo. Jeffrey Maji Safi ni mtu mmoja hatari sana. Ukiangalia biashara ni hatari, pamba kali. Baba, unaona hii kiatu hii? Hii kiatu
Na sikumalizia kuna brand yake ya Yulu.
ya juu. Jeffrey Maji Safi. Ilete, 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 ilete.
Kuna brand ya Yulu.
Au haipo? Ilete.
Ipo.
Ilete, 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 ilete.
Subiri, subiri. Subiri kidogo.
Jeffrey Maji Safi. Bwana, hii ni moja kati ya nafasi kubwa ambako wasanii wote wanaendelea kufanya vizuri. Watu wanawaona tu kwenye music, lakini wanakuwa wanajihusisha na mambo mengine ya biashara. Ukiona kama Jeffrey Maji Safi hapa tunamuonaga kwenye mavideo anacheza, lakini hii ndio kazi yake ambaye anapata ile 200 yake, 300 yake ili kusomesha watoto na kukizi mahitaji ya familia. Ushaona bwana? Kwa hiyo tunafurahi sana kumuona Jeffrey Maji Safi anajiendeleza kibiashara. Boss yeye peke.
Ndio brand yake. Unaona tena tuko poa.
Naona akali sana.
Ni poa poa sana.
Wacha we. Hey, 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 Jeffrey Maji Safi.
Ndo brand yake nilikuwa naona.
Sasa unajua nini? Kuna kitu nataka nikuulize Jeffrey.
Ouais.
Okay? Unawezaje kubeba mziki alafu na biashara?
Bon, dès ma naissance, nakuwaka courageux sana. Parce que miziki kwanza inalomba ba courageux.
Ndio?
Tu vois?
Yeah.
Nilikuwa niko nafunda masomo, je crois nilipita ku nani ku chaîne yetu banajua histoire yangu.
Ndio.
Nilianza miziki depuis niko mu 4e, 5e primaire ndio tunaanza ma concours de danse.
Ndio.
Nilikuwa na maintenir naenda ku danse narudia ku masomo.
Ndio. Ndio.
Ndo vile vile nilikuwa
Wadi kutengeneze boss yeye peke.
ndo vile vile nilikuwa nafaa sana maliza masomo ku niveau niliacha pana kumaliza niveau niliachia, ndio nikakuwa nafanya ka biashara kidogo kidogo, nilikuwa natangaza mabiashara Lubumbashi ya ma maison, kisha mule mule sasa nilikuwa nabeba mabiashara Nikatembezea ba prêtre, napata dimi. Donc niko naenda nafaa publicité ya maison, napata kama mizigo inaingia.
Na kile kidogo kidogo yako unaenda kufungua ya kwako na wewe.
Bo, ndio vile nikajiendeleshaga polepole sana, nafika hapa napiga maconcert, après avoir kupiga maconcert, après avoir kupiga maconcert manini, ndio nikaingia usiku maaffaires yangu ingine ya gisi nishazoea. Naenda kupiga ku 5 sur 5 lundi mesha mimi na Sadi na nani na huyu chéri mwingine Sandra Chura, ndio tulikuwa piga malundi mesha, nikapata kama hata $5.
Ndio.
Nafika ma occasion d'Europe na langua, natembea nayo, natembeza kule mazone yetu kule mabureau manini, ndio vile nianzaka kazi na ndio vile nafaka, naenda ku muziki, naenda ku studio, concert, mais narudia na hapa kukazi parce que hii inanisaidia juu ya mahitaji ya kupale ya muziki nayo.
Okay.
Unaona muziki yenyewe kama wewe peke haukutia ka kitu kadogo, hakuna mwingine mwata kusogelea. Maana yake il faut ni investir kwanza, ndio vya vile.
Ndio. Okay. Jeffrey, hii ni moja kitu ambacho nakifurahia sana kukiona kwa sababu ya nini? Tunaendelea kuishi na watu wa Uvira wanaendelea kutuchukulia, waendelea kuchukua wasanii kama watu ambao hawana kazi za kufanya. Ushaona? Unawaambia watu kitu gani wale ambao wanaona kama wasanii hawafanyi kazi, watu wanakaa tu vijiweni kuvuta bange, hawana kazi, hawana shughuli yoyote. Aliyekuwa tunakuona una kazi, unazungumziaje kuhusu hizo hoja wanazungumza watu?
Sanaa yenyewe kwanza ni kazi.
Okay?
Juu hapa kutasmia yetu ya Kivu, tasmia yetu ya Kongo, tasmia yetu ya Uvira, art yetu ya Uvira, art ya Kivu, art ya Kongo.
Ndio.
Artiste wote mwasha chomola kichwa akafanya hata hit moya, haiko tena vile.
Ndio.
Hata tukianza hapa kwetu Uvira, sijue we daire huko kwa nouveau sana hapa kwetu.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia aspect yenye Petit Mairo alitokaka nayo sana tosha kesho na leo uko différence.
Ndio. Tofauti sana.
Ukiangalia petit yangu nani Denise Classic memema, petit nani Mr Gave memema, kuko changement radical.
Ndio.
Batu wasikamate kwanza miziki kama haina kazi. Mais miziki leo natufanya tufike Uvira, tufanye biashara, tukue hivi. Mais miziki kwanza, kila msanii wote hapa Uvira sana kwanza ndio nampeshia kazi, na ndio maana sie tuko ba artiste responsable, tunatumika kazi na tunafanya sanaa bia vile.
Okay. Hapo hapo kwenye kufanya sanaa tunaona biashara ni vingi sana, tunaona Mungu anaendelea kunyoosha nyoosha mkono wako. Okay. Kitu gani ambacho unakibeba kati ya music na biashara? Chagua kimoja, kimoja tu kati ya music na sanaa. Chagua kimoja tu ambacho utaamua kuacha ili uendelee na kingine.
Siwezi acha moyo.
Chagua kimoja. Jeffrey, chagua kimoja.
Muziki yenyewe ni biashara.
Jeffrey.
Muziki ni biashara.
Jeffrey, mimi sitaki unipeleke, nataka kuchagua tu kimoja kati ya biashara na muziki.
We,
Chagua kimoja tu.
Muziki ni biashara.
Kimoja, kimoja tu.
Miko mfanya biashara kwa sababu muziki yenyewe ni biashara. Juu siwezi kuya kuperform.
Jeffrey anakimbia maswali.
Tusikiane ndugu yangu. Tusikiane. Siwezi kwenda kuperform hovyo hovyo na sikupata hata supu. Maana nafanya biashara.
Jeffrey, hapo hapo. Wale Waswahili wanasema kwamba ukitaka hauwezi kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Okay, unazungumziaje?
Manake mtu mweko limité. Unaona hata hii kazi sikuanziaga mbele hapo.
Ndio.
Nilianza kuuzisha kumasashe.
Ndio.
Natembeza fasi yote.
Natembea mitaani marching.
Nikaanza kwa nyumba kama kakunjama hivi pale nani pale kuzoni. Kutoka pale nikauza kioski sana toka Premier Mukivu. Tulikuwa mkonkuru ya nani ya groupe Milima. Nikaganyele trophée ndio nikauza kioski. Naingia mu kioski. Kutokuwa limité sana. Nikaendelea papa, nikaita watu nini wengine tukawaajili kukazi. Nika créer hii bureau. Na hii bureau nayo shaka créer ingine bureau kusoko. Soko za Irwa ndio kwa mimi niko natumikia.
Okay.
Hii deux jours mwana ikalaka hapa ku bureau. Sasa mwa ngine kuta.
Okay.
Mwana ikalaka hapa ku bureau kwa un peu empêché. Donc cela veut dire ule mwenye anasema kama atabakia tu musicien wala atabakia footballeur tu na afanye biashara wala afanye politique.
Ndio.
Je vais te donner l'exemple. We Ranson alifanya ambition ya munene sana, alikuwa anafanya muziki na leo anaisha ingia naye ku politiki. Bon, tukisema Youssou N'Dour ndio premier musicien mweko riche mu Afrique. Alikamata anafanya muziki na anafanya biashara ya politiki.
Vyote kwa pamoja.
Tuende Tanzania, Mwana Fei sai ni grand politicien, mais muziki ndio ilimpesha biashara ya kuingia mu politiki.
Okay. Ndio. Ndio.
C'est ça.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba vyote unavibeba. Yaani hiki kinabeba hiki na hiki kinabeba hiki.
Artiste mwana funguka.
Mwana funguka sasa mweko na vision ya munene. Yeye comprendre kama vyote vyake ni biashara.
Mziki unabeba biashara, biashara vinabeba mziki.
Vyote tu, miziki ni biashara na biashara ingine yote ni biashara.
Sawa, hivi kwa haraka haraka Jifrey, wewe unapima kilo ngapi? Kwa haraka haraka, piga hesabu haraka haraka. Haraka haraka, haraka haraka. Unaweza kuwa na vilo vingapi?
Nonanti.
Ai, 90. Okay? Twende hapo hapo Jifrey, ukikaa kwenye sahani ya chakula unaweza maliza tini ngapi za chakula?
Sikulae mingi sana.
Ah, ngapi? Yaani wakiweka zile ugali kama tano.
Tartine.
Aha.
Basi tine shidikosha ni compliqué ba.
Okay, unaweza maliza tartine ngapi za ugali?
Tine ba.
Kwa haraka haraka, piga haraka haraka hapo.
Tartine. Kama niko na njala kabisa naweza kula tartine moja na nusu.
Eh, Jifrey, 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 subiri.
Kama inanibana sana ndio mbili.
Na mwili wote huo moja tu, na moja tu.
Même connaissance tunaishi nabo hapa wanaweza témoigner. Tartine moja na kipande.
Okay.
Kama nakula sana natandika sana ndio naweza fikisha mbili. Mais moja na kipande.
Okay.
Mais napendelea sana wali ndio nakulaka sana.
Okay. Wali ndio chakula yako.
Wali na sombe.
Mtu akitaka kukukwaza, anaweza akafanya kitu gani ili akukwaze?
Kufanya vitu vyenye viko contraire na mimi akagusie biashara yangu yote.
Aha.
Ile. Maana ya kwanza nagusia biashara yangu ya muziki.
Ndio.
Kuna watu wenye wananivunjia moyo, ushagawia sana mugemu, acha muziki. Ule sasa ananipesha njoo appétit nifanye vrai muziki. Unasikia?
Okay.
Ule akiniambia wana ushakuwa kitambo sana kwa muziki, ananipesha njoo appétit, acha.
Okay.
Juu ya nini? Ile ananipesha courage.
Ndio.
Akigusia kwanza ile kote, akigusia familia yangu, akigusia boulot yangu yote, maanake anacheza na mimi.
Ndio. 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 Okay.
Maanake faa vyote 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 na usiguse sapologie, muziki na biashara yangu yote na familia yangu.
Usiguse. Okay. Na kwa hapo hapo, okay. Una watoto. Una mke.
Ah oui.
Au sio? Kati ya mtoto na mke chagua mmoja, unabaki na nani?
Mtoto ndio ndugu yangu, mwanamke ni barafiki.
Unasikia?
Akipenda hata saa yote ananikatala.
Unasikia vile Jifrey anavyosema hapo? Bora anabaki na mtoto, mke unaondoka kwao.
Anaenda. Sasa par exemple, wewe bibi yako hapa akiuzika mtafai. Anasema mimi sipende kuishi na wewe.
Hapo kwani kama nitakuwa nishazaa naye? Hapo nikikuwa nikaza yeye anaondoka tu ananiacha mtoto.
Si ni rafiki yako? Me mtoto wako hata shanja akasema ke mtoto wa Jifrey alikuwa kama mtoto wa Jifrey jamais. Me ni mtoto wangu.
Sasa Jifrey, swali lingine la kizushi. Unapendeka kutembea na kiasi gani cha pesa mfukoni mwako?
Mie enye tapata.
Kila hiyo unapendaga, mimi napenda nikitembea nikuwe na kiwango hiki cha pesa mfukoni mwangu.
Enye iko tu. Hata 100 francs, hata 500 yote ni lare tu. Si ni poa?
Wale ambao wanakuchukulia kwa muonekano wako wakisema kwamba Jifrey ni tajiri ambaye anamiliki magari na majumba, unawaambiaje?
Bado mimi niko bebe sana. Il faut wanipatie ma stratégie na mimi nikuwe sawa watu wengine.
Okay.
Basi bakie tu mu masque ya kutuona tu vile parce que quoi, on dit quoi en français, l'aspect extérieur ne témoigne pas l'aspect intérieur. Hali ya nje sio ya ndani.
Ya nje. Okay.
Ila watusaidie sana na conseil ili tubadilike, tukamate mfumo mwingine. Wewe unauzisha kama mabiatu ya premiere unachanga na magazine. Kama kuko ba grand prêtre. Ewa, mimi nakuona uko jeune courageux na kutuma Chine tufanye affaire na kutuma Dubai na ndio vitu vyenye wanaweza tusaidia pour que tu avance.
Jifrey, unaenda chooni au uendagi?
Kucho.
Kuchoo.
Ah, basi tekala na upate mpango wa mavi wako.
Na ukienda kuchoo unafanyaga dakika ngapi uko chooni?
Yeah.
Niambie.
Ah, ina dépendre na kisu ulisikia kama mavi kama mkoyo. Ina dépendre.
Twende basi, unaenda kwenye kufanya kazi ya mavi. Mimi sijue hiyo. Okay? Unaenda unaweza fanya dakika ngapi kwa kuchoo? Watu wanakusubiria. Dakika ngapi?
Kuko sasa unagonjwa diarrhée ile hauta comprendre.
Tuhesabu.
Ni kucomprendre retard. Baki pale hakuna response. Hakuna minute exacte.
Yaani kwa muda ambao utaona watu wakusubiria kwa huo muda ambao utaenda.
Ah, bo, ça dépend. Kama diarrhée naenda nikamata kule.
Okay? Uko na diarrhea alafu wakina wadada wako pale na choo chenyewe ni kimoja, wako karibu na mlango wa choo. Vipi unaingia una
Ifo bavumilie. Kama wiko na madiarrhée nao batapika diarrhée. Ile ni calcul ya Mungu, sio ndio tunapanga.
Okay. Okay. Twende swali lingine la kizushi sasa ili tumalize.
Ah.
Jeffrey, ukiwa na mpenzi wako alafu unakamatwa na msuzi, unaweza ukajamba msuzi au unauacha unairudi tumboni?
Mie sasa na aspect yangu. Mwanamke kwanza anapendaka muoneshe vitu vyote vyenye huko weye huko.
Aha.
Kama unakunywaka pombe, umuoneshe kama unakunywa pombe.
Okay.
Juu siku atakia kugundua kama unakunywa pombe.
Aha.
Ewana itakuwa mbaya.
Aha.
Aspect yako yote fo oneshe nyamba pala mwambia sheria ibora yanuka sana. Ndio vile mimi nafanya.
Asante sana.
Mwanamke si ni msaidizi, ni rafiki yako.
Kwa hiyo unajisikia huru kufanya chochote kile.
Jua nini? Ata supporter mwana kupenda, unaweza mwambia atapika magoti.
Okay.
Na anapiga. Basi kunyamba tu mfuzia.
Asante sana Jeffrey, basi waambie kuhusu ngoma yako ambayo ni poa tu. Niko poa tu. Waambie, je, ngoma ipo YouTube na video utaipata wakati gani? Tumalize.
Saizi kabisa boro yenyeko numero 1 Kivu. Numero 1 Bujumbura.
Ina cartonné.
Niko poa. Donc bapite ku YouTube, banaandika tu Chomeka Jeffrey Maji Safi.
Okay.
J W E F R Y J W E F R Y Maji Safi sasa ya kunywa. Maji Safi. Chomeka c'est français, Chomeka unaandika vile.
Okay.
Banaipata na napenda challenge. Je crois kwa émission yetu nilisema bwana, tukieneza dika ya challenge tunachia video na mangoma ingine ya maisha yenyewe mnaipenda ile maguu yenu iko sana.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tunajua kama kuna pale kuna niko poa tu yake Jeffrey Maji Safi, ila anatuficha, atatuambia video wakati gani?
Banipashe courage nione kwa 15K ya audio, après 15K ya audio naeneza hata 1K ya challenge ku TikTok, banaandika tu Chomeka, bataona maspe mwa hivi niko mu veste ya mweupe, ataona niko nasoma livre hivi niko poa.
Okay. Okay.
Na cover ya rouge ana utiliser son.
Sasa ongea basi na mashabiki zako, uwaambie unachokitaka, alafu uzungumzie chochote kuhusu TV Mwana Weka tumalize.
Ale mwana weka ya TV shena munene na kati ya este, mwana weka ya TV mutafata nini?
Mwana Weka Haya TV.
Mutafata nini?
Mwana Weka Haya TV.
Batoto ya Kivu mutafata nini? Ah, mashabiki yangu batoto ya mama ndio nabaitaka, ba fan club yangu, batoto ya mama.
Ndio.
Napenda musiniangushe, muendelee kufanya kabisa challenge ya propre, muna partager aussi lien ya YouTube, muna commenter na kila kitu. Donc programme iko ile ile tu. Mukieneza ile vigezo, tunachia video yayo na kisha tunaendelesha maboro ingine. Mimi naona gwenye mnapenda, na kama mnapenda kutuandikia, mnaandika tu commentaire kule mnapenda bitu gani. Kuma platform yetu unaandika tu Chomeka Jeffrey Maji Safi, Facebook, Instagram, tunaongea na mwe, vitu vitakuwa lezi. Donc vitu biko poa kabisa, poa sana.
Vitu biko poa.
Uba informe ba jaloux ke niko poa, ba critique je m'en fous, maisha iko sawa, sina deni na mutu.
Asante sana Jeffrey. Unanifurahishaga sana Jeffrey Maji Safi. Kuna mzigo wangu naenda napita nao. Asante sana bwana.
Ubaoneshe saboro, ubaoneshe brand.
Bwana, sijawa mawe. Kuna mzigo hapa nimezawadiwa na Jeffrey Maji Safi. Hii tukipiga hesabu za haraka haraka kama una sensa mile hapa huwezi kaogota.
Wata il faut bayone MTV.
Hii ni brand kubwa kutoka Jeffrey.
Oyebi na lela yo fort. Na lela yo fort.
Hii unalia na mimi foro. Hii ni moja kati ya unaona mzigo huu hapa Jeffrey amenizawadia. Hii ni yangu eh. Kwa hiyo mkiniona kwenye video yoyote navaa hii, itakuwa itaandikwa hapa by Jeffrey Maji Safi. Au sio? Njooni mpate biashara, nguo kali kali, viatu kali kali.
Wewe.
Kiatu kimoja hapa kama una kama $300 hapa uokote.
Kuna bei chini tunauzisha watu yote. Na ya 10,000 iko bakuye, na ya 15 na nini na nini na nini, bafike tu. Sio ya shere tu.
Asante sana, asante sana Jeffrey.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana mwana weka.
Nashukuru sana kwa kuniwazia kwa hichi kitu. Sina nguo mimi tena. Ndio yote hii hapa naongeza ya pili.
Ujisikie huru hapa manager.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana mwana wa Ikaya, nashukuru kabisa kuweza kutusikiliza, kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii ikiwa kwenye Instagram, Facebook, kwenye WhatsApp, lakini pia na kwenye mtandao wote wa X, walikuwa wanaoita zamani Twitter. Lakini sasa hivi tuko kwenye YouTube, kwa hiyo usikose kabisa kusambaza mzigo huu. Na kwa wale washikaji ambao wanajua kabisa kwa tunafanya mambo mazuri, usikose kabisa kufanya kitu kikubwa hiki bwana kinakuja katika jiji la Uvira. Hii inaitwa Weka Mbali na Watoto. Asante sana, big up sana.